Naam, nimeweza kusogezea sehemu tano za kumshika au kumpapasa mwanaume muhogo ukiwa ndani ya kitumbua akapiga kelele au akaguna kwa mahaba kuliko hata wewe mwanamke. Inawahusu wanaume wanaopiga kelele za mahaba au kuguna wanapokuwa wanakojoa tu. Kuna sehemu ambazo haijalishi ni mwanaume, hata kama atakuwa ni gubu au hata kama ni mtu ambaye anajifanya kwamba ni jeuri, lakini kuna sehemu ambazo kama muhogo utakuwa ndani ya kitumbua ukamshika au ukampapasa, ni rahisi kabisa huyo mwanaume kuweza kupiga kelele za mahaba kutokana na ule msisimko ambao atakupata, kwa sababu mwanaume au mwanamke kupiga kelele za mahaba ni kwamba mpaka apate msisimko zaidi. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo hizo sehemu zina hisia zaidi, kwa hiyo kama we mwanamke muhogo upo ndani ya kitumbua alafu ukampapasa mwanaume, ni lazima aweze kupiga kelele za mahaba. Sehemu ya kwanza, masikio. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume au asilimia kubwa ya wanaume wanapokuwa wameweka muhogo katika kitumbua ukampapasa masikio au ukanyonya masikio, ni kwamba muhogo ukiwa ndani ya kitumbua mwanamke akapitisha ulimi kwenye sikio la mwanaume atapiga ukunga na wa mahaba kutokana na msisimko uliopo ndani ya sikio. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii pia ni sehemu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Utasikia mwanaume anasema oh, ai, ai, oh, kwa sababu ya hisia ambayo ataipata baada ya kumpapasa kutumia ulimi wako. Na pia sehemu nyingine, uti wa mgongo. Muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, mikono ya mwanamke ikawa inakandamiza kwa uba uti wa mgongo, hususan maeneo ya katikati ya mgongo au kwenye kiuno, mwanaume lazima apige kelele za huba. Mfano atakwambia hii hapo hapo, oh, hapo hapo, oh, endelea hivyo hivyo, ai, ni kwa sababu ya ile hisia ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Na pia sehemu ya pili ambayo ukishika lazima, au sehemu ya tatu ambayo ukishika lazima mwanaume aweze kupiga kelele za mahaba, chuchu. Ukinyonya au ukipapasa chuchu muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, lazima mwanaume aongeze hata kasi ya kuzungusha kiuno kutokana na msisimko atakaopata, kelele za mahaba zitapigwa pia. Ni muhimu sana kujua kwamba chuchu za mwanaume pia zinaleta hisia zaidi. Kwa hiyo muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua alafu ukanyonya au ukapapasa chuchu za mwanaume, ni kwamba mwanaume anaweza akapiga kelele za mahaba kutokana na ule msisimko ambao atakuwa ameupata. Na pia kelele ambazo utatoa utasikia nakwambia hapo hapo, endelea, oh, ai, kumbe unajua haya, ni kwa sababu ya hisia ambazo atazipata. Na pia sehemu nyingine, nywele. Ni muhimu sana kujua kwamba nywele za mwanaume pia zina hisia zaidi. Kwa hiyo kama muhogo utakuwa ndani ya kitumbua ukampapasa kwa huba katika nywele za mwanaume au katika kichwa cha mwanaume, ni kwamba mwanaume atasisimka zaidi katika hii sehemu. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo kwamba hii sehemu pia ni sehemu ambayo inaweza kuleta hisia zaidi. Na pia sehemu nyingine ya mwisho ni shingo. Shingo ya mwanaume kama muhogo upo ndani ya kitumbua ukaipapasa kwa fundi, ni lazima aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo pia hii ni sehemu mojawapo ambayo inaleta hisia zaidi. Unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000, na kama upo Dar nitaweza kukuletea hicho kitabu, lakini pia unaweza kupata video za kutombana pamoja na ushauri. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za kufanya mapenzi.